Aha. Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni mazoezi ya makipa Simba Sports Club. Yupo Aishi Manula, yupo Camara Pinpin na wanajifua pale kwenye lango namna ya kuweza kuzuia michomo wakiwa na kocha wa magolkipa wa Simba Sports Club. Endelea kufuatilia.
Ukiangalia pale ni magolikipa wa timu ya Simba, namuona Musa Camara, lakini pia namuona
Ili watu samba.
mlinda mlango ambaye amehudumu kwa muda mrefu sana Aishi Manula, wengi wanazoea kumuita kama Air Manula, wakiendelea kupatiwa mazoezi kuelekea katika mchezo wa kesho. Utakuwa ni mchezo mzuri kweli kweli. Ukiangalia Dodoma Jiji pia wana morali ya kuzindua dimba hili kwa ushindi tangu ambapo lilipofungiwa. Hao ni makocha, hao ni magolikipa ambao waendelea kupata mazoezi ya mwisho hapa jijini Dodoma. Hakika natumaini kuwa utakuwa mchezo mzuri sana, na mpaka sasa mimi nafikiri kwamba na natamani kwamba kuona nani ambaye ataenda kuanza siku ya kesho katika kwenye kipande cha au katika eneo la goalkeeping, kwa sababu Aishi Manula pia namuona hapa, lakini pia Musa Camara ambaye amekuwa kwenye fomu nzuri sana kwa hivi karibuni pia namuona akiwa anaendelea kupata mazoezi ya mwisho sana kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo unaweza kutuambia kwamba nani ambaye unatamani pia aanze katika mchezo wa kesho kupitia channel yetu ya BMTV. Acha mawazo yako hapo. Hapa ni jijini Dodoma, mfuatiliaji wetu, hao ni magolikipa wa timu ya Simba, lakini pia kwa mbali sana naona wachezaji wa Simba ambao wako hapa. Ni wachezaji watatu tu wa Simba ambao hawajaweza kujumuika na kikosi, namzungumzia Joshua Mutale, lakini pia Kagoma na ni baadhi ya wachezaji ambao hawajaweza kujoin katika kikosi cha Simba, lakini wachezaji wengine wote wako vizuri kuwakabili Walimazabibu kwa mchezo wa kesho. Kocha Fadlu Davids naona kwa mbali zaidi wamesimama wakiendelea kuangalia vijana ambavyo wanafanya mazoezi na kujaribu kuchakata ni mbinu gani ambazo siku ya kesho wanaweza kuzitumia kuweza kuwakabili Walimazabibu kuhakikisha kwamba wanapata ushindi wa pointi tatu zingine ambazo zitawafanya kuendelea kujihakikishia kubaki katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hakika inapendeza mazoezi haya, mfuatiliaji wetu wa BMTV, lakini pia usisahau kwamba tunapatikana Instagram, Facebook, lakini Twitter zamani kama X, tunapatikana kule. Endelea kutufuatilia tu kwa sababu tuko hapa. Naam, nataka nirudishe kipaza kwa mtangazaji namba moja ambaye ulikuwa naye hapa aweze pia kukujuza kile ambacho anakiona na kushuhudia katika dimba hili la Jamhuri Stadium kutokea hapa jijini Dodoma. Karibu.
Sasa na Joshua. Mtazamaji, kama unavyoona hicho ni kikosi cha Simba Sports Club kinafanya mazoezi kama unavyofahamu. Yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni mazoezi ya kikosi cha Simba Sports Club. Wanaendelea kujifua kwa ajili ya mechi ya kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji FC. Basi mimi nijaribu kumwachia Joshua, naye anaweza kueleza nini kinachojiri. Joshua, karibu.
Naam, asante. Kama ambavyo unaona ni Simba ambao wamewasili hapa jijini Dodoma na watu wengi sana wanatamani kuona nini ambacho kitaendelea kutokana na fomu ambayo Simba wamekuwa nayo kwa hivi karibuni. Kumbuka kwamba mchezo wa mwisho Simba aliweza kushinda kwa bao 2-0 dhidi ya Azam FC pale visiwani Zanzibar, na leo anashuka hapa jijini Dodoma kwenye dimba ambalo lilifungiwa kwa muda na kwa mara ya kwanza linatumika hapa.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, hivi ndivyo mazoezi ya Simba Sports Club yanaendelea hapa uwanja wa Jamhuri Dodoma. Kesho ndiyo kesho, Dodoma Jiji ama Simba Sports Club. Kikubwa ifuate BMTV Tanzania kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X, Twitter zamani. Mimi ni Peter Luse, nyuma ya kamera yupo Joshua anasababisha tuonekane. Asante, endelea kuenjoy. Pato vipi? Mambo vipi? Kwema, mambo yaendaje? Shwari za siku. Heshima yako bro. Safi. Eh bwana. Haya. Ah, zimebaki tano. Hamna shida.
Haya. Zimebaki tano tuambiwa. Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni mazoezi ya Simba Sports Club kama unavyoona, kuelekea mechi dhidi ya Dodoma Jiji FC. Unavyoona wachezaji wa Simba wako poa kabisa na wanajiandaa. Hakika itakuwa ni mechi ngumu, itakuwa mechi nzuri. Na kikubwa watu wanaamini kabisa kwamba watapata bonge la mechi yenye hadhi ya ligi kuu ya Tanzania bara. Sisi BMTV Tanzania tuko hapa. Unavyotazama ni wachezaji wa Simba wanaendelea kwa ajili ya kocha Fadlu. Pia unaweza kumuonyesha kocha Fadlu anaonekana pale, kila kitu kiko, wanajiandaa vizuri Simba kiukweli wametimia, lakini tusubiri Dodoma Jiji nao wana nini cha kuofa.
Dirisha dogo mpaka uko ndani.
Kama unavyoshuhudia mtazamaji wetu ni mazoezi. Aha, huyo ni Shema Lo Fondo anaendelea na mazoezi akiwa na Simba Sports Club, na hapo Simba wanaendelea kujiandaa kwa ajili ya mazoezi. Sasa dua na sala, wenye kuvua kofia wanavua, lakini wengine wanaasembo kutoka maeneo mbalimbali. Hii hapa ni BMTV Tanzania, endelea kutufuatilia, kila kitu kiko sawa kabisa na kila jambo litaenda fresh kabisa. Endelea kutufuatilia mtazamaji wetu, na naamini uta enjoy kufuatilia channel yetu. Okay, asante sana. Ya, kama unavyotazama ni makipa wa Simba Sports Club, Aishi Manula pamoja na Kamara Pinpin wanafanya mazoezi. Ni mazoezi ya nini? Kocha Fadlu ndo anafahamu na kocha makipa. Kama unavyotazama ni uwanja wa Jamhuri Dodoma, kila kitu kiko poa kabisa, na sisi BMTV Tanzania tutakupatia taarifa kwa kadiri tunavyozipata, lakini mechi iko kesho majira ya saa 12:30 jioni, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wageni wa Walima Zabibu wa Dodoma, Dodoma Jiji FC. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X, BMTV Tanzania. Aha, unaweza ukatucheck pia kupitia website yetu ambayo ni www.bmtvtanzania.com. Lakini kikubwa ni mazoezi ya Simba Sports Club hapa Dodoma. Endelea kuenjoy. Mungu ni mmoja. Ah!
Kwani mwasi nimeona wameingia hapa, hapo wapi?
Nipe kabisa 20,000 yangu ya jina.
Tatizo.
Na jezi peke yangu zote zina.